Harakati za Bongo.
Yo.
Mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli kujiunga.
Halotel, pamoja katika ubora.
Huyo azungumza kwa niaba ya watu wote wabishi.
Bwana, habari za mchana. Habari za mchana. Kusema kweli na maneno mengi sana nataka kusema, lakini utaifa unanizuia. Ngoja tumalize hili jukumu la kitaifa, tutaendelea nayo. Kifupi ni kwamba katika historia ya mpira wa Tanzania sasa hivi ndo tuko katika nafasi ya reward ya juu kabisa yani. Kama ambavyo wote tunajua, Simba iko robo finali ya Champions League ya Afrika na timu ya taifa ya Tanzania iko hatua moja kutoka kushiriki kwenye fainali za kombe la mataifa ya Afrika. Katika umri wangu mimi sijawahi kuwa na ushahidi, ku witness hatua ya namna hii. Najua waongeaji wengine walikuwa wanajitisha hapa kwamba bwana, inategemea tunaangalia na matokeo ya Cape Verde na Lesotho, lakini uzuri ni kwamba kwa hesabu za jinsi ile kundi letu lilivyokaa ni kwamba kila mmoja ana nafasi, ukiondoa Uganda ambao wamesha qualify, kwamba Cape Verde wakishinda na sisi tukifungwa na Uganda na wao wanakwenda. Kwa hiyo hakuna namna kwamba wanaweza kuleta upuuzi wakawaacha Lesotho washinde kirahisi rahisi. Au Lesotho wenyewe kimsingi ni kwamba mimi hata sijui kilitokea nini, lakini saizi tu litakuwa tunatakiwa tuwe tumesha qualify. Lakini again nafikiri support ndio ilikuwa imetukwamisha, tumechelewa kuja disco wanasema. Na kama timu ingepata support inayopata sasa hivi wakati inaenda kucheza na Lesotho, naamini sasa hivi tungekuwa tunaongelea mipango ya safari zetu za kwenda Egypt kuangalia haya mashindano. Lakini si haba, bado tuna nafasi nyingine Jumapili na naamini tutaifanyia kazi, kila mmoja kwa nafasi yake, tuwe wachezaji wa 12 kuhakikisha kwamba timu yetu inashinda. Siamini kama Uganda wamekamia sana, wanataka kutufunga, hawana chochote cha kupoteza yani. Na itakuwa kitu cha aibu mimi nianze kwamba Tanzania imeshindwa kuqualify, naanza mimi Okwi anachezea Uganda, kwa hiyo mimi na support Uganda. Itakuwa kitu cha aibu sana. Kwa hiyo hii kila mtu aiweke rohoni kwake kwamba sisi tunatakiwa kuqualify kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo tufanye jukumu letu, na jukumu letu ni kuhakikisha tunaisupport timu kwa nguvu zetu zote na inashinda, na tunaiombea dua Cape Verde kule nayo ishinde. Tufike mahali kwamba mipango ya kwenda Egypt iwe kila mmoja wetu kwa nafasi yake. Kwa hisani yenu, kila mtu apige kelele kwa kadri anavyoweza, awaambie watu wake tuzime TV, twende uwanjani, na viingilio ni rafiki sana, kila mtu anaweza kumudu uwanja tukaujaza ule, kukawa hakuna hata nafasi ya kugeuka, kukawa na kelele moja ya hatari, Waganda wenyewe wakatuogopa na timu yetu iweze kushinda. Nawashukuru sana.
Harakati za Bongo.
Yo.